Mwanzoni tumekuwa tukipata shida sana kwa ajili ya kupata vibali vya kusafirisha ngozi. Unaweza ukatoka Shinyanga, Mwanza mpaka uje. Mwanzoni tulikuwa tunaenda Dar es Salaam, sasa hivi Dodoma. Lakini tunashukuru serikali hii ya awamu ya sita, mfumo huu ulioletwa sasa hivi ambao unatuwezesha kule kule uliko unaweza ukaingia na ukajaza fomu na kila kitu na ukalipa control number na ukaweza kupata kibali au certificate inayotakiwa kwa ajili ya export. Hii inanisaidia kwa nini? Kwa sababu ninapotoka Shinyanga na ngozi zangu nimeshasindika au hata Dodoma, ni moja kwa moja mimi naenda bandarini nikiwa na vibali vyovyote kuliko kwenda wizarani ambapo tena inakuwa na gharama ya kuja kulala kwenye gesti na mambo mengine.
Tunafurahi kupokea huu mfumo mpya ambao umeletwa na serikali ya awamu ya sita, mfumo wa ukataji wa vibali kwa mfumo wa elektroniki, kwa sababu kiufupi ni kwamba utatusaidia. Mara nyingi tumekuwa tukienda kununua mizigo alafu tunaporudi sokoni mara nyingi huwa tunachelewa, kwa sababu inaweza ikawa ni changamoto katika vile vibali ambavyo tunatakiwa kukatiwa, au saa zingine mtu anakwenda kukata vibali akiwa katika namna ya uandishi wa kalamu huko kwenye mifugo yetu kwenye tunakwenda kununua. Lakini kwa sasa kwa kuwa mfumo umekuja, ni mfumo ambao unaweza ukajikatia kibali wewe mwenyewe na ukarahisishiwa huduma, inakuwa ni rahisi sisi kutekeleza huduma na masoko yetu yakaenda sawa sawa. Lakini pia tunatoa wito kwa ndugu zetu ambao ndo wadau wa mifugo pamoja na mazao yake kwamba wajiunge kwenye huu mfumo, itakuwa ni rahisi kutengenezaji wa bidhaa zao, lakini pia kufikisha huduma zao katika masoko na ofisi zao kwa pamoja.
Kipekee napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuleta mfumo huu mpya wa kupata vibali kielektroniki. Sisi kama wadau na wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za mifugo za maziwa, tunapenda kuwahimiza wananchi kutumia mfumo huu kwa maana ni rafiki, utawasaidia wao kupata vibali kwa urahisi tofauti na mwanzo, lakini pia zitawasaidia kuwasilisha vibali vyao na taarifa zao kisheria.
Mfumo huu utaniwia rahisi mimi kwa sababu kwenye idara yetu tunatoa huduma zaidi ya moja. Huduma ya kwanza ni kuwapitishia na kuwakatia watu vibali. Huduma nyingine ni utoaji wa afya za mifugo. Kwa kipindi cha nyuma, kabla mfumo huu haujaletwa, inanilazimu kurudi ofisini kumkatia mtu kibali hata kama nilikuwa nje ya kituo kwa ajili ya kutoa huduma za mifugo. Lakini kwa kupitia mfumo huu, mdau atapata kibali chake kwa kutumia njia rahisi ya kielektroniki kwa kupitia simu au kompyuta.